Alaikum, hello everybody, karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia jinsi ya kutengeza ice cream ya maembe. Na ice cream hii ni nzuri sana, ni tamu zaidi na ladha yake ni murwa kabisa. Natumai mtaipenda sana resipi yangu ya siku ya leo. Kwa hivyo karibuni sana jikoni. Okay, mahitaji yetu itakuwa ni maembe na maziwa mazito. Lakini kwa sasa mwanzo tuanze kuchambua maembe yetu. Na hakikisha maembe yako yawe ni maembe matamu, maembe ambayo hayana nyuzi. Unaona? Maembe ambayo hayana nyuzi ndio itakuwa maembe mazuri sana kwa ice cream yako. Lakini ikiwa ni maembe yale ambayo yako na nyuzi, ice cream yako haitakuwa smooth. Unaona? Hasa ukipata maembe ambayo hayana nyuzi, alafu maembe yawe matamu, itakuwa ni bora bora zaidi. Kwa hivyo utachambua maembe yako vizuri, utachambua yote vizuri, alafu tutayakatakata haya maembe. Okay? Kwa vizuri kama hivyo. Alafu sasa hapa maembe yangu nimeyaosha tayari, nikakausha maji. Kwa hivyo hakikisha maembe yako umeyaosha. Kwa hivyo yote tutayakatakata kama hivi. Okay? Okay, nimemaliza kuchambua maembe yote, lakini moja nimelitoa kwa sababu limekuwa na nyuzi, litatuharibia ice cream yetu. Kwa hivyo hili nimelitoa, sitolitumia. Kwa hivyo nitatumia haya matatu, ndio naona yako mazuri, hayana nyuzi. Kama nilivyosema, embe likiwa na nyuzi litaharibu ice cream yako. Okay? Okay, sasa nimeweka kwa mfuko. Kwa hivyo sasa nitaweka kwa freezer yakae mpaka yashike donge. Kwa hivyo itategemea ni masaa 6 ama hata usiku kucha yalale kwa freezer hadi yashike donge kabisa, ndio tuweze kutengeza ice cream yetu. Kwa hivyo sasa naenda kuweka kwa freezer. Okay? Okay, maembe yetu ndio haya sasa, yameshika barafu vizuri sana. Yameshika barafu vizuri sana. Kwa hivyo sasa tutaanza kutengeneza ice cream yetu. Alafu hapa niko na yogurt ambayo ni vikombe viwili. Nimeweka katika hii chungio ili ipate kuchuja maji, kwa sababu yogurt huwa iko na maji. Sasa ile maji hatuyataki, tunataka tu tuyatoe. Ndio maana nimeweka katika hii chungio maji yajichunge yatoke chini. Alafu hapa niko na maziwa mazito, condensed milk, ambayo ni keni moja ambayo ni sawa na kikombe kimoja. Alafu yogurt yangu hapa itakuwa ni vikombe viwili. Alafu pia nitatumia asali kijiko kimoja. Asali kwa ice cream ni nzuri sana, inasaidia ice cream yako isishike, yani ule ubarafu wa juu juu vile katika ice cream huwa inafanya. Hasa asali huwa inazuia kufanya hivyo. Okay? Kwa hivyo sasa tutaanza kutengeza ice cream yetu. Kwa hivyo nitaweka maziwa yetu mazito haya katika blender yetu hapa. Alafu tutaweka yogurt. Alafu tutaweka asali kijiko kimoja. Alafu sasa tutaweka maembe. Lakini mwanzo tutaweka nusu kwanza. Hayataweza kuingia yote. Okay? Kwa hivyo sasa tutaanza kusaga polepole. Okay? Kama mnavyoiona, ona chini Bado kidogo haijasagika vizuri huku chini. Kwa hivyo sasa nitarudisha tena kidogo kama dakika 2 hivi, isagike chini vizuri alafu niitoe. Imekuwa sawa kabisa kama mnavyoiona, iko nyororo vizuri. Kwa hivyo sasa nitaweka katika bakuli yangu hapa, nusu nitaweka hapa, nusu nitaweka katika container nyingine. Naona container hii kama haitaingia yote. Okay, kwa hivyo sasa nitaweka kwa freezer, kama baada ya masaa 2 hivi itakuwa tayari, kwa vile yenyewe tayari iko baridi vizuri. Kwa hiyo baada ya masaa 2 matatu hivi itakuwa iko tayari. Okay? Okay, ice cream yetu sasa iko tayari. Kwa hivyo sasa tutaweka katika glasi kama mnavyoiona. Ice cream hii ni nzuri sana, tamu kabisa. Natumai mtaipenda sana na mtajaribu pia kutengeza hii ice cream. Iko very smooth vizuri sana. Kwa hivyo natumai mtajaribu kutengeza hii ice cream muone vile utamu wake ulivyo. Kwa hivyo kama umependa video yangu hii, usikose kulike, kucomment, kusubscribe na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe kuna hiyo kengele itakuja baada ya neno subscribe. Bonyeza hiyo neno kengele ndio usipitwe na video zangu za kila wiki. Okay? Karibuni sana Tajiri's Kitchen. Bye.